Naam, hujambo mtazamaji, karibu sana kwenye Tamrini leo hii ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 14 mwezi Disemba mwaka wa 2021. Karibu sana mtazamaji kwenye kipindi hiki ambapo tunazidi kuangazia masuala mbalimbali, na leo hii tutazidi kuangazia yale ya kisiasa. Kumbuka kunayo mengi ambayo yamejiri kabla ya wiki hii kung'oa nanga, ikiwemo ile sherehe ya Jamhuri ambapo tutakuwa tunachambua tu zile hotuba ambazo zilitolewa pale na hususan ule mchakato wa BBI. Je, hatua ni zipi ambazo zitakazofuata kutokana na tangazo ama yale matamshi ya Rais Uhuru Kenyatta ya kwamba bado mchakato huo ni kwamba tu umeahirishwa na ya kwamba si kana kwamba umefika mwisho. Na hivyo basi kwenye studio nitakuwa nazungumza naye Kidi Mwaga ambaye ni wakili na vilevile katibu wa masuala ya kisheria katika chama cha KANU. Hivyo basi unaweza kuwasiliana nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye Twitter @KBCchannel1, @Nancy Okware. Anayetusaidia kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Karibu sana wakili kwenye studio zetu, na pengine tunapoanza tuanzie tu pale katika zile sherehe za Jamhuri, yale matamshi kuhusiana na mchakato wa BBI, pengine ni kipi ambacho tunaweza kusoma kutokana na yale?
Asante sana dada Nancy, na nimefurahia sana kufika katika studio za Idhaa ya Taifa. Kulingana na hafla ya jana, tamasha ya kusherehekea miaka 58 tangu tupate uhuru, Rais alisema kwamba BBI sio kwamba limezikwa katika kaburi la sahau, bali ni ndoto ambalo limesukumwa mbele. Wajua kuna masuala fulani ya kiuongozi wa taifa ambayo tulitaka tuyashughulikie kupitia mchakato wa BBI. Maswala ambayo hatukuweza kushughulikia kikamilifu wakati tulienda Naivasha mwaka 2009 tukitengeneza katiba mpya. Tukasema kwamba baada ya miaka 10, baada ya kuona jinsi katiba mpya ilivyo, ilikuwa haja ya kufanya marekebisho fulani ili tukiendelea kutengeneza demokrasia yetu, tukiendelea kutengeneza taasisi zetu na demokrasia yetu iwe ni kwamba inaweza kutusaidia kuja pamoja kama taifa na kutupatia fursa ya kuhakikisha kwamba siasa zetu zinatujenga na haitubomoi. Kama vile unajua kuna swala la uwakilishaji, representation. Katika hii taifa kuna sehemu za nchi hii ambapo mbunge anachaguliwa na wajumbe na watu 5,000, na kuna sehemu ya taifa hii ambapo mbunge anachaguliwa na watu 100,000. Katika ugavi wa rasilimali, tuanze na swala la CDF, ni kwamba unagundua kwamba kuna jinsi watu 5,000 watakuwa na milioni 100 na watu 100,000 watakuwa na 100 million. Kwa hivyo huo sio usawa. Na kuna masuala mengi ambayo tulitaka kuyashughulikia kupitia mchakato wa BBI na hatukufua dafu. Kwa hivyo ni swala ambalo hata serikali ijayo ama baadaye mbeleni, ni swala ambalo lazima kama taifa turudi tukalishughulikie ili tuhakikishe kwamba taasisi zetu zinatufaa. Asante.
Na pengine tunapoangalia mchakato wa BBI umekuwa ukipata pigo mara kwa mara, hususan kutoka pale upande wa mahakama, na pengine kama mwanasheria ni nafasi ipi ambayo sasa hivi imesalia katika kufufua mchakato mzima, ikizingatiwa ya kwamba sasa hivi tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi, kunayo mengi ambayo yanatarajiwa. Pengine hii ni ndoto ambayo unapoangalia itatimizwa pengine baada ya uchaguzi, ama ni kunayo nafasi sasa hivi kabla ya uchaguzi wenyewe?
Kulingana na ratiba ile elections timetable, kuanzia sasa hadi Agosti mwaka kesho, ni kwamba tuna fursa kidogo sana. Ukweli wa mambo ni kwamba hatuwezi tukafanya BBI. Na katiba inasema wazi kwamba uchaguzi utakuwa Agosti, the second week of August after every 5 years. Mpaka sasa ni kwamba hatuwezi tukafanya BBI kati ya sasa na Agosti mwaka kesho. Hilo linamaanisha kwamba serikali itakayokuja Lazima ihakikishe kwamba, kwa sababu lazima pia ieleweke fika kwamba wale watu ambao wamekuwa wakipiga BBI, mchakato BBI vita, ni kwamba hawakuwa wanaipiga vita kwa msingi ya substance, walikuwa wanaipiga vita kwa msingi ya process. Kwa hivyo tukipata fursa nyingine tena, zile process kama vile mahakama ilikuwa inasema kwamba hatujafanya public participation vizuri, ni kwamba tutarudi tufanye public participation vizuri, tutengeneze Constituent Assembly vizuri, alafu wananchi wa Kenya tena wapate fursa ya kujihusisha na mchakato huu, kusema wanataka lipi libadilishwe na lipi lisibadilishwe. Lakini pia lazima niseme kwamba mimi mpaka sasa sikukubaliana na mchakato na uamuzi wa mahakama ya juu na sikukubaliana na uamuzi wa mahakama ya rufaa, lakini ninaiheshimu jinsi chama cha KANU iliheshimu, jinsi rais na ndugu yake Mheshimiwa Raila Odinga waliheshimu. Tukipata fursa tena tutarejea kwa wananchi, kwa sababu mahakama ingetupea fursa ili twende kwa wananchi, ili wananchi wafanye uamuzi. Wagiriki wanasema wanayosema kwamba vox populi vox dei, kwamba sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo mahakama ingewacha wananchi wenyewe wafanye maamuzi, sio wao wenyewe kujifanyia kujitwika majukumu ya kuamulia wananchi. Asante.
Na tunapozungumza kuhusiana na hayo ya mahakama, pengine tunapoangalia wakati ambapo kinara wa ODM Raila Odinga alikuwa akizindua lile Azimio la Umoja, alizungumza kuhusiana na miradi na alichosema ni ya kwamba tunastahili kuwa taifa ambalo halianzishi miradi na ikiwa kiongozi mwingine atakuja baada ya miaka 5 miradi yenyewe ikwame. Na pengine tuzungumze kuhusiana na mchakato wa BBI na kulinganisha na yale matamshi yake kiongozi wa ODM Raila Odinga, maanake kwa sasa hivi hauwezi jua ni nani ambaye atakuwa rais. Pengine ikiwa kinara ODM atakuwa rais, pengine miradi itaendelea. Vile vile kuna wawaniaji wengine akiwemo naibu wa rais William Ruto ambaye anajulikana kuwa miongoni mwa wale ambao hawakuwa wanaunga mkono mchakato huo pengine. Kuna ile nafasi pengine ya mchakato huo kukwama ama kuenda mbele kulinganishwa na yule ambaye atakuwa kiongozi wa taifa hili baada ya uchaguzi.
Ukweli wa mambo ni kwamba mchakato huu bado nikizungumzia swala la mchakato wa BBI ni kwamba mimi niko katika chama cha KANU. Chama cha KANU mpaka sasa kimekuwa katika ile tunaita uelewano wa baada ya uchaguzi na chama tawala, post election agreement. Tumefanya kazi kwa faragha sana na Mheshimiwa Rais pamoja na ndugu yake Mheshimiwa Raila Odinga. Sisi kama team Handshake, wakati rais na ndugu yake walisalimiana alafu ikaleta mchakato wa BBI, kuna masuala mengi katika BBI tulikubaliana nayo. Masuala hayo sisi tukiunda serikali ama tukiunda serikali na wenzetu, tutahakikisha kwamba mchakato huu tumeifikisha tamati, ili na tena nirudie jambo nililosema kwamba taasisi zetu ziweze zikatujenga, ziweze zikajenga taifa na sio kubomoa. Kwanza wacha nieleze, Rais alisema kwamba uchaguzi wa mwaka 2017 iligharimu nchi zaidi ya trilioni 1 kwa hasara, kwa sababu unagundua kwamba mwaka mmoja kabla ya uchaguzi wawekezaji wote wametoroka, wamekimbia, wamekaa pembeni, wanaangalia ni lipi litatokea. Mwaka wenyewe wa uchaguzi kuna mambo machache sana yanaendelea katika uwekezaji. Mwaka mmoja tena baada ya uchaguzi bado watu wawekezaji wanachungulia kwamba kutakuwa vipi. Sasa wakati mwingine kutakuwa na fujo kama mwaka 2017 huo fujo uliokuwa. Sasa ni swala ambalo ni vizuri kama taifa tupate mchakato kamili wa kushughulikia ili taasisi zetu, ili mfumo wetu wa uchaguzi ni kwamba ikiwa kwamba mwekezaji utakuwa unaweza kuwekeza katika taifa hili, katika uchumi hii, iwe ni mwaka wa uchaguzi, isiwe mwaka wa uchaguzi. Na wajua kwamba watu waliompiga mfumo wa BBI vita walikuwa wanasema maneno mengine kwamba kwa mfano walisema kwamba eti BBI ni mchakato ya watu ambao baba zao walikuwa nini na nini. Nitasema kwamba the BBI tune was better than it sounded.
Na tukipata fursa, sisi kama taasisi adilifu, as a responsible institution, political party KANU, tukishirikiana na wenzetu, ikuwe ni katika Jubilee, ikuwe ni katika chama gani, tutahakikisha kwamba tunajihusisha katika michakato ambazo inaweza kujenga taifa. Asante.
Na pengine tunapotamatisha tuzungumze kidogo kuhusiana na KANU na kuangalia upande wa OKA, manake KANU inajulikana ya kwamba Gideon Moi ni mmoja wale vinara wa OKA, na tunapoangalia wakati kinara wa ODM Raila Odinga alipokuwa akizindua lile Azimio la Umoja ni kwamba Gideon Moi alikuwepo, Cyrus Jirongo alikuwepo, lakini wale vinara wengine hawakuwepo.
Hawakuwepo.
Na alipozungumza Bwana Gideon Moi alisema ya kwamba sisi kama KANU ama sisi
Kama OKA, we are allied forces
kabisa ni marafiki na wale Na hebu tueleze pengine kauli hii inaashiria ya kwamba pengine yuko katika mguu mmoja uko pale katika upande wa Azimio ama vipi?
na Raila Odinga. Kwanza wacha nieleze kwamba mpaka sasa KANU inaelekea uchaguzi wa mwaka 2022 kwa misingi mitatu. Kwamba ikiwa chama cha KANU kitaunda serikali, serikali hiyo itaundwa kwa msingi wa uchapakazi, uadilifu na uwajibikaji. Uchapakazi ili kuhakikisha kwamba vijana wetu wanapata ajira, na sio ajira tu, ile tunaita employment with dignity. Tukitoka hapo ni kwamba taasisi zetu lazima zikuwe taasisi zinazowajibika. Alafu kwamba wale watu ambao watatumikia serikali hiyo lazima wawe watu waadilifu, kwa sababu kwamba shida la ufisadi limekuwa kero kubwa, kwamba taifa linapoteza hela nyingi kupitia kwa ufisadi. Niingie katika swala la One Kenya Alliance na Azimio la Umoja. Sisi tumekuwa katika ndani ya team handshake. Tumefanya kazi kwa faragha, tena narudia, na Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta. Mpaka sasa adui yetu tunamtambua fika. Na Mheshimiwa Gideon Moi akiongea katika Azimio la Umoja alisema adui yetu mpaka sasa bado ni moving target. Ile siku atakwama tu, atasimama tu kidogo, Mheshimiwa Raila Odinga atamimina risasi hapo, na sisi kama KANU tutamimina risasi hapo tukiwa ndani ya One Kenya Alliance. Mpaka sasa One Kenya Alliance bado ni talks about talks. Bado hatuja sign a binding agreement kwa sababu bado tunaongea kama marafiki. Mheshimiwa Raila Musalia Mudavadi amekuwa rafiki yetu na ndugu yake Mheshimiwa Wetangula. Tunaamini kwamba bado wako faithful katika kwa rais na kwa mchakato wa handshake na kwamba hawatabanduka. Lakini ikiwa kwamba chochote kitatokea, sisi tuko pamoja na rais sasa ya kutupeleka kwa uchaguzi wa mwaka 2022, chama itaamua kwamba ni direction gani tunachukua kama chama.
Kwa hivyo kwa sasa mambo bado.
Lakini mpaka sasa Mambo bado, lakini lazima pia ieleweke fika kwamba Mheshimiwa Raila Odinga ni mwenzetu, ni mtu ambaye mpaka sasa tumefurahi kufanya kazi naye. Sisi tukifanya NDC pale Bomas, Mheshimiwa Raila Odinga alikuja kama mgeni wetu wa heshima. Kwa hivyo sisi bado.